Kusimamia fidia kwa waathiriwa wa migogoro kati ya wanyamapori na wanadamu ili kuondoa kero ya kujikokota kwa mchakato wa utoaji fidia. Afisa mkuu anayesimamia KWS katika ukanda wa Nairobi, Adan Kala, aliyasema hayo wakati alikutana na wadau na kuwatunza wanyamapori huko Kimana, Kajiado Kusini, ambapo suala la kudhibiti mgogoro lilijadiliwa kwa kina. Aidha, wakazi wa Kajiado wanatakiwa kuzingatia matumizi mapya ya ardhi ambayo yalizinduliwa wiki iliyopita na serikali ya Kajiado ili kuepuka kuziba njia za wanyamapori na kusababisha migongano.
The government has just released 908 million Kenya shillings in compensation. That is for the entire country. But Kajiado County is going to benefit from that to a tune of 26 million. That is compensation of the human losses, the injuries, and also the predation, and also crop destruction. And the government currently is in the process of piloting an insurance scheme in terms of enhancing the issues of compensation, because compensation currently, it is through the compensation process has been delaying, and this has been causing a little jitters amongst the communities that are coexisting with wildlife. The human losses has been caused by elephants, about 5 of them in the last 3 months. And then there are a range of losses, that is destruction to the crops around, and also predation.
Naamini ya kwamba kwa siku zijazo italeta matokeo mazuri na itabadilisha kidogo ile matarajio ya jamii kwa njia ya kupanga vile tutaishi katika sub county hii.
Kama rangelands ibaki rangelands, na kama ni area ya pastoralism na wildlife ibaki hiyo, but land use iwe maintained vile.
Mtazamaji, tuangazie taarifa nyingine.